Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi cha uchumi na biashara. Tunajadili mambo mbalimbali kuhusu uchumi na biashara ndani na nje ya nchi. Kuna baadhi ya mambo tuko na mgeni tunaweza tukakubaliana naye, tusikubaliane, ili mradi ni mjadala ambao mwisho wa siku kwa kweli ni kuzalisha elimu na kutoa ushauri hasa kwa watunga sera wetu kutegemea na jambo tunalozungumzia. Leo tunazungumzia mada muhimu kama ilivyo siku zote, na ni suala la umuhimu wa sera za makazi kwa mikopo. Sasa umuhimu wa sera za makazi kwa mikopo benki, na tuna mgeni ambaye ni mdau wa sekta hii. Alijenga nyumba yake ya kwanza akiwa kijana mdogo, hata miaka 21 alikuwa hana. Mheshimiwa, karibu sana, ujitambulishe. Mimi nakufahamu, tunafahamiana tangu huko ukiwa mwanasiasa mpaka leo. Ujitambulishe watazamaji wetu wakufahamu mzee.
Kwa jina naitwa Richard Chengula, ni kweli mwanasiasa mstaafu. Sasa hivi ni mwanasiasa mstaafu, ingawa wanasema kwenye siasa hakuna kustaafu.
Hakuna kustaafu.
Unaweza kusitukia nimeibukia mahali pengine tena.
Sawa kabisa.
Mimi ni kushukuru kwanza kwa makaribisho ya kipindi hiki.
Ndio. Labda niweke sawa tu watazamaji wetu wafahamu mwanasiasa mstaafu mmojawapo ikiwa mheshimiwa diwani kata ya Kigogo.
Ndio.
Yeah, na tulikutana huko wewe ukiwa kwenye siasa zako, mimi ikiwa ni kwenye uchumi wangu.
Tena bado kijana, kwa sababu
Wakati wote tukiwa hatuna mvi.
kama hudumu miaka 15 nimehudumu udiwani.
Oh. Ndio.
Kwa hiyo ni muda mrefu toka 2000 mpaka nimekuja kuacha 2015.
Okay. Karibu kaka.
Ni kwamba nikushukuru kwa makaribisho katika kipindi hiki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mimi kama Mtanzania, mwananchi mpenda maendeleo, najua kwamba kipindi chako cha uchumi na biashara na mada inayohusu nyumba hiki hapa ndo mahala pake.
Ndio. Ndio. Ni mahali pake kwa sababu kwanza nyumba kama nyumba kwa ujumla wake ni uchumi kusema kweli. Ule mchakato wote wa kujenga nyumba ni uchumi. Ikishajengwa nyumba ikikamilika, bwana tayari atakuja kwenye property tax pale. Mabenki huko ukienda watakwambia hey, una nyumba tuiweke dhamana. Lakini hebu tuzungumzie hiki tunachozungumzia leo kwa maana pana hii ya wewe ni mzoefu sana kwenye hii sekta ya nyumba. Ukitaka kwenda benki unajua atakwambia nini kuhusu nyumba, ukitaka kujenga atakwambia nini. Labda mjadala tuanzie hapo.
Ndio mimi leo ningependa kuzungumzia hasa ujenzi wa nyumba pase, kwa maana ya kwamba sio uwe na nyumba kwenda kuweka dhamana upate mkopo wa kitu kingine.
Ndio. Hapana.
Nataka tuzungumzie uhitaji wa binadamu kuwa na kivuli kwa maana ya makazi.
Aha. Sawa.
Sasa hilo linataka nyumba, na kuwa na nyumba bora ni lazima uwe na fedha ya kujenga nyumba bora, na kama huna nyumba bora, huna fedha ya kutosha kujenga nyumba bora, maanake unapaswa uende kupata mikopo.
Ndio. Ndio.
Na kwa bahati mbaya hapa kwetu watunga sera wetu bado hawajaliweka sawasawa ili la mikopo kwa ajili ya makazi.
Ndio. Ndio. Na samahani niweke pia muktadha mzuri, umetuelezea vizuri sana kwamba nyumba kwa kweli ni uchumi, kwa maana kwamba mimi kama naamka kwenye makazi ambayo sio bora, nyumba sio bora, paa sina, limenyeshewa mvua, kelele nini, naamini na wewe utakubaliana na mimi pia kwamba tunazungumzia kwa kweli makazi sio ile nyumba tu, pamoja na ile barabara inakuja kufika pale na vyote hivyo, kama havijakaa sawa, hata kule kazini sitakuwa productive, sitakuwa mtendaji mzuri kusema kweli.
Ni sahihi kabisa unayoyasema, ni sahihi kabisa Profesa, lakini mimi nataka kuzungumzia nyumba tu, sitaki kufikika huko tunakofikia.
Ndio. Sawa. Sawa.
Mtu aamke sehemu nzuri, akili yake amekaa ametuliza, maana yake ataenda kuzalisha, uchumi ndio paa.
Ndio. Sawa kabisa.
Sasa atafikaje kuijenga hiyo nyumba?
Aha.
Ndo swala.
Sawa kabisa.
Nakumbuka wakati wa uhuru kwa hapa Tanzania, baada ya uhuru, Mwalimu Nyerere alijaribu.
Ndio, 61. Ndio.
Unaona Magomeni yote hiyo, Kinondoni yote hiyo, Mwananyamala, Temeke, sijui wapi, zilijengwa zile nyumba kwa msukumo wa National Housing kwa ajili ya watu ambao wana kipato kidogo hawawezi kujenga wenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ilikuwa anaweza kujenga, National Housing anaweza kujenga nyumba ya vyumba 6, akaachiwa vyumba 2 vya kukaa yeye, vyumba 4 vya kupangisha, na hiyo gharama irudi benki pale alipochukua hizo fedha.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa mpango huu haupo.
Haupo. Aha.
Tuna shirika la nyumba, lakini linajenga nyumba kwa watu wenye fedha ambao mtu wa kawaida hawezi kufikika.
Aha. Ndio.
Lakini pia hata wewe Bwana Ngowi ukitaka kwenda benki leo useme, maana mabenki yanasema tuna sera ya kukopesha nyumba.
Ndio. Ndio.
Je, una sera ya kukopesha fedha ya kujenga nyumba kwa riba ipi? Kwa muda gani?
Aha, riba. Ndio.
Kwa masharti gani?
Hapo ndo kwenye utata.
Ndio kwenye utata, sawa.
Utata mkubwa. Maana unataka kujenga nyumba pengine niseme ya chini kabisa milioni 50.
Ndio.
Ukienda benki anakuuliza, unataka kujenga hii nyumba sawa. Una biashara gani nyingine other than nyumba?
Ndio.
Sasa mimi biashara yangu ni nyumba.
Ni nyumba.
Asema hiyo hatukopeshi. Hata kama una nyumba nyingine mbili tatu ambazo unapangisha na watu wenye kulipa fedha nzuri zaidi kuliko zile ambazo ungezipata kwenye biashara ya aina nyingine kama baa au vinginevyo, bado mabenki hayatambui upangaji kama ni biashara.
Ndio. Kwenye biashara nyingine. Ndio. Aha.
Na ndio hapo wewe mchumi na biashara panaingia hapa, nyumba ni biashara.
Sawa. Naelewa. Ingekuwa ni kipindi cha wageni wawili ningemweka mtu wa benki hapa alafu atuambie. Pengine riski, pengine anaona hailipiki na vitu kama vile.
Na mimi ningetoa changamoto kwako wewe, hiki kipindi kiwe endelevu na ualike watu wa benki Aidha watu wa benki pia, labda kama kuna watu wa benki kuu wanaweza kutoa kusema mwongozo au sera za kukopesha ujenzi wa nyumba zikoje.
Sawa. Waje waeleze.
Tukidadavua hapa tunaweza kujua hiyo hivi mnufaika ni yule mwenye benki anamnufaisha kweli huyu mwananchi kama inavyostahili au kama inavyosemwa, utakuta sivyo.
Lakini majumba mengi yanajengwa huku Mzee Chengula, si kwa vyovyote kuna mkono wa benki pale. Sitaki kuamini kwamba majumba yote unayoona huko yamejengwa kwa cash money.
Sikatai mimi, sikatai kwamba benki hazikopeshi. Benki zinakopesha, lakini zinakuambia lazima uwe na biashara nyingine ambayo haifanani na swala la nyumba.
Ndio. Aha. Aha, ndio zije zilipie.
Lakini exactly.
Lakini wewe rai yako ni kwamba ile ile nyumba ndio biashara. Kwa ile ile nyumba ndio ijilipe.
Kabisa kabisa. Hata au kama una nyumba nyingine itambulike kwamba ile ni biashara, inaweza kulipa mkopo wa nyumba hiyo unayotaka kujenga nyingine ya nyongeza.
Aha. Aha. Ndio.
Lakini pia mimi kwangu mimi swala kubwa zaidi ni kumwezesha mwananchi huyu aweze kupata nyumba kwa urahisi zaidi, na sio kwa urahisi kwa maana ya kupata urahisi wa kupata mkopo peke yake, pia hata riba.
Ndio.
Kwa mfano umekopa milioni 50 za kujenga nyumba yako, kwa sababu wewe Ngowi ni mfanyakazi wa chuo kule Morogoro, wanajua kwamba mwisho wa mwezi wewe huwa unapata milioni 3.
Aha. Ndio. Sawa. Kiasi fulani.
Kwa hiyo ndani ya milioni 3 wanaweza kukata moja kwa moja milioni 1 ikaenda kwenye mkopo wako au milioni 2 ikaenda kwenye mkopo wako wa milioni 50.
Ndio. Yeah. Ndio.
Lakini mwisho wa siku wa hiyo milioni 50 ya kujenzi wa hiyo nyumba utajikuta umelipa milioni 150. Sasa
Sasa benki si ziko kwenye biashara? Kwani benki ziko hapa huwa anasema kufanya charity?
benki hazikukufanya charity, kwa sababu benki ile fedha inayozungushwa ni fedha ya mtu mwingine, ya wewe na mimi na mtu mwingine.
Sawa, sawa, sawa.
Lakini pia unajua nchi lazima iwe na sera, na ndio maana unaona mabenki yanasema tunakopesha vijana au kina mama kwa riba ya 5% au 2%. Ndio hilo linatakiwa mabenki yahabarishwe, mikopo ya nyumba isizidi 10% au 5%.
Aha.
Rather unakwenda mkopo wa chini ni 19% mkopo wa nyumba.
Ndio.
Na kulipa wanataka labda ulipe ndani ya miaka 5 mpaka 10.
Ndio.
Sasa hivi wamepandisha mpaka 10.
Ndio.
Huwezi, unamtesa huyu mwananchi.
Aha.
Ile mikopo ya nyumba inatakiwa hata iende miaka 30. Kwa sababu una uhakika wa nani asset ile ipo.
Mwanzo nisema kwenye hiki kipindi kuna mambo tutakubaliana, kuna mambo hatutakubaliana, lakini ni katika kuboresha bila shaka.
Naam.
Katika kuboresha, mtu mwenye benki ataniambia kuna sababu maalum inachaji riba fulani. Kwa sababu hii riba ndio faida kwangu, ndio biashara yangu. Yaani biashara yangu kama benki ni kukopesha na kupata riba. Hii ndio nilipe wafanyakazi, nilipe majumba, nilipe nini, niweke riba. Mwisho wa siku anaweza akapiga mahesabu akakwambia sibaki na chochote bwana mzee Richard.
Si kweli.
Ehe.
Si kweli, kwa sababu vinginevyo umeshaona benki inafilisika.
Ni mara chache sana kumwona benki imefilisika, na kama imefilisika maanake walitoa mikopo isiyo sahihi, mikubwa mikubwa kwa watu ambao sio sahihi.
Ndio.
Lakini kwa kawaida benki zote zinatengeneza faida tu, faida tu watu
Na kusema hata wakati wa corona kinyume na mategemeo, lazima nikiri, kinyume na tegemeo na nadharia za uchumi, wameposti profit nzuri tu kwa kina CRDB, kina NMB, kina nani.
unaona. Na tumeona wamepeleka gawio serikalini, jambo ambalo tunalifurahia kuona gawio limekuja litatusaidia kujenga barabara na mambo mengineyo.
Ehe. Ndio.
Lakini bado kukiwa na sera sahihi juu ya ujenzi wa majumba, hiyo ingeliweza, riba ingeliweza kupungua na muda wa ukopeshaji ukaongezwa miaka 20, 25.
Ndio. Ehe.
Wenzetu wanafanya mpaka miaka 40 nchi zilizoendelea.
Ndio.
Mpaka leo hii Marekani bado wanakopesha majumba ya kuishi miaka 45.
Kwa wenzetu lazima nikiri. Mimi nimekaa Norway karibu.
Mtu anakaa pale, anakaa kama anaweza kuchukua ile nyumba. Nyumba ni yako, lakini kwa ile fedha ambayo ungestahili kulipa kodi kwa kama ni mpangaji, basi ndio inakuwa ndo rejesho lenyewe, unalipa lile deni.
Ndio. Ndio rejesho lenyewe.
Na kwa kuwa ni asilimia ndogo unayolipa, haikuumi, hujisikii kabisa.
Aha. Huisikia ikumi. Yeah. Kwa kukumbusha tu watazamaji wetu kwamba tunazungumzia umuhimu wa sera za makazi bora kwa mikopo benki. Na tuko na mheshimiwa, bwana tunamwita mheshimiwa mstaafu diwani wa Kigogo zamani hizo, mzee Richard Chengula. Sasa
Siku hizi naitwa raia mwandamizi.
raia mwandamizi. Karibu na mimi nitaitwa raia mwandamizi. Naona nina mvi zaidi yako.
We bado.
Asante raia mwandamizi. Asante sana. Sasa bado mimi nina ugomvi na wewe hapo, kwa maana sio na ugomvi, tuseme mjadala huo, kwa maana ya kwamba wewe kilio kikubwa ni kwamba makazi haya kuwepo sera ya kuongoza kwamba riba ziwe ndogo, ndio hasa msingi.
Ndio.
Sasa inabidi hapa mimi nikiri mgongano wa maslahi. Mimi ni mkurugenzi kwa kweli kwenye benki moja hapo. Sitaizungumzia hiyo benki kama benki, nitazungumza katika ujumla wake tu, lakini mimi naelewa tunaweka riba, yani tumeshapiga mahesabu yote na kusema bwana, riba ukichaji chini ya asilimia, chini ya 17, maana sinategemea na sisi tumepata hizo fedha kiasi gani. Kuna riski humo ndani, kuna mfumuko wa bei na nini na nini, kama nilivyosema kuna hizo gharama na nini na nini. Sasa hii ya kuja kusema wajasiriamali sijui wanawake wanapata kwa 5%, unaweza kukuta labda ni Bill na Melinda Gates wameleta fedha zao wakadumbukiza pale, unakuta ni ruzuku fulani ilikuja pale. Lakini hizi fedha za huku sokoni tunaenda na bei ya soko baba.
Mimi nakubaliana na wewe kwamba utaenda na bei ya soko, lakini kuna bei ya soko ya sasa hivi ni bei lazimishi, sio bei halisia. Na ndio maana unaona mafaida makubwa manene manene.
Aha.
Hakuna benki, sitaki kuzitaja kwa majina, lakini zote zimetengeneza mafaida manene manene, jambo ambalo ni unamuumiza mwananchi kwa namna moja au nyingine.
Ndio. Aha. Ndio.
Mimi nadhania nyumba ni kitu katika maisha. Katika maisha la kwanza ni chakula.
Sawa.
Mtu amepata chakula chake safi. Lakini la pili awe na uhakika wa afya.
Ndio. Ndio.
Lakini la tatu awe na uhakika wa elimu. Lakini la nne lazima mtu awe na uhakika wa makazi.
Mhm.
Ukishakuwa na uhakika wa makazi, basi hata akili yako inafanya kazi ipasavyo.
Ndio, sawa, naelewa.
Na ndio maana nasema serikali inatakiwa kutoa sera rasmi kwa ajili ya makazi.
Mm. Ndio.
Tuna shirika letu la nyumba ndio, na nimeona serikali ya awamu ya tano inajaribu kuambia warudi kwenye misingi ile iliyowekewa hapo.
Ndio. Mm. Iliyowekewa, ndio. Mm.
Lakini shirika la nyumba peke yake halitoshi, inatakiwa na watu wengine pia wajitoe.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa mfano mimi naweza kuwa mmojawapo nikasema nitajenga nyumba pengine kila miezi miwili nikajenga nyumba ya vyumba vitatu moja.
Ehe. Mm. Ndio. Ndio.
Nikija kwako benki nikakwambia nina nyumba tatu pale ambazo na wapangaji watatu na wananilipa milioni 2 kwa mwezi, na wewe rejesho lako utataka upate milioni 1, unikubalie
Ndio. Ehe. Na pengine ikiwezekana hata ile pango lipitie kwenye hiyo benki ikate moja kwa moja.
lipitie kwenye hiyo. Naam,
Aha. Na ikibidi pengine hata hati ya nyumba wakae nayo.
Hakuna shida hiyo, hakuna shida, ni dhamana, ni nyumba yako, umechukua mkopo iwe pale.
Aha. Ndio. Sawa.
Lakini lile tendo la kusema lazima uwe na biashara nyingine other than ya upangishaji.
Nyingine hiyo nyumba.
Wao wanasema upangishaji Huna uhakika, mteja mwingine analipa mara moja kwa mwaka, mwingine analipa mara moja kwa miezi 6.
Mm. Mm.
Sasa mimi haingii akilini kwamba sasa kama analipwa mara moja kwa mwaka si ndio vizuri kwako?
Mhm. Kuna kijana mmoja nikizungumza naye anasema kwani biashara nzuri ni ipi? Si ile ya jumla kuliko ya rejareja.
Biashara ya jumla.
Unamaliza biashara asubuhi, unamlipa benki pesa yako, unabakia kwako.
Kama Mrema, biashara ya jumla. Kabisa.
Mimi nizidi kukuchokoza. Wewe umekuwa kwenye hizi tunasema corridors of power. Miaka 15 umekuwa 15?
15 kama diwani.
15 kwa diwani. Si ndio sera zinaanzia anziaga kule? Kwa nini huku chomeza chomeza huku umeshakaa huku nje miaka 5 baadaye ndio unakuja kutuambia sisi serikali tujenge hizi sera? Miaka 15 wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilianza, sio kama sikuanza.
Ah, okay. Ah, kwa ni mapambano yanaendelea.
Ni jambo endelevu.
Aha, sawa.
Nilianza.
Sawa.
Naweza kukupa mfano mdogo tu.
Ndio.
Mimi nilikuwa mwakilishi wa kata ya Kigogo.
Aha.
Kata ya Kigogo ni unsurveyed kwa 80% ni unsurveyed area.
Ndio. Aha. Mm.
Mimi kwa uwakilishi wangu katika kata ile na adha niliyoiona katika kata ile, watu katika wana uchu wa kujiletea maendeleo, lakini hawana access ya funding.
Aha. Ndio. Mm. Ndio. Okay.
Na kuna watu wengine wana uchu wa kuhakikisha mji ule umepangwa kwa kujenga nyumba upya zipendeze, lakini funding ni matatizo.
Mm. Aha, okay. Ndio. Sawa.
Na ndio maana nasema sikuanza leo, nimeanza siku nyingi.
Sawa. Sawa, lakini sasa sawa. Maana access to funding, sawa tumepata hizo fedha tukiwapa panalipika. Tuchukulie tu mfano wa Kigogo hapa hapo. Huo umechukua mpango, umejenga nyumba yako labda ya chini kabisa milioni 50. Unaweza kupangisha mimi benki. Sasa najifikiria mimi ni benki. Mimi benki. Nina hakika gani nitapata pesa yangu? Maana yake yule unakuja kumpangisha pale, sina hakika, with due respect nasema sina hakika, pengine wanaona hii labda ingejengwa Masaki, Oysterbay, labda ndiko atakuja kupanga mtu nipate fedha yangu. Huku Kigogo, Mburahati, uwanja wa Fisi, labda kupata fedha yangu itakuwa ni tabu. Labda benki zinafikiria hivyo. Labda shida yako ni location.
Ni sera. Si, shida hapa sio location, ni sera. Na sera za kusema nyumba isiwe kigezo au mpangaji isiwe kigezo, si kwa maeneo yale ya hali ya chini kidogo, ni pamoja hata ni mpaka Msasani, Masaki, ni hali ni ile ile, sera yao ni hiyo hiyo
Ndio. Ndio. Ni kote, ni kote. Ndio. Ndio. Ambapo kiuchumi kwa kweli sio haki kama unavyozungumza, kwa maana ya kwamba kusema kweli nyumba kama chuma kiuchumi, nyumba ni kitega uchumi.
kubwa sana,
Nyumba ni ya, na kama unavyosema kusema kweli kidogo hainingiki akilini kwa sababu unajua nyumba ni kitega uchumi muhimu kuliko hata gari. Gari linalipuka hapo hapo, linapata ajali hapo, linakuwa scrap hapo hapo. Na kwa wewe umeishi kidogo zaidi yangu naamini, yani nyumba kimsingi zimekuwa zikienda thamani yake hazishuki, yeah.
hazishuki, thamani yake haishuki, haishuki,
Hata ukisema, hata kinadharia ukisema ufanye depreciation, kusema kweli haikubali.
haishuki.
Yeah. Wakati ule hivi vyumba tulikuwa tunapanga kwa dola, nyumba tulikuwa tunapanga kwa dola, viwanja vilikuwa vinanunuliwa kwa dola.
Naam.
Na kusema kweli baada ya 2015 utawala huu nikasema ni sasa tuna, yani kuna kitu inaitwa bubble economy, kama vile ulikuwa ni uchumi wa mapovu fulani, kama vile kufikirika fulani.
Kabisa, kabisa.
Yeah. Sasa turudie huko huko, turudie huko huko kwamba kwa maana ya nyumba kama msingi mkubwa sana kwa uchumi, kwa maana hiyo ya mtu anaamka kwenye nyumba safi, anakuwa na nguvu safi, anaweza kwenda kuzalisha, akaupeleka uchumi kufika kwenye uchumi wa kati. Kwa kweli kama unavyosema, na mimi nakubaliana nawe, lazima kuwepo sera ya kutupelekea pale, kwa sababu sera inatupa huo mwongozo. Sera ikishasema zitakuja sheria, kanuni, nini, mabenki yatabidi yatekeleze. Bila hiyo bado tutaendelea na, yani benki zitafanya zinavyotaka. Aha.
Nataka kusema tumeona miaka 5 iliyopita imefanywa namna gani.
Ndio. Mm.
Ni imani yetu watakao kuja tena miaka 5 ijayo watilie mkazo kwenye makazi.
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 Aha.
Kwa maana ya kwamba hii benki ya nyumba wanatuambia ipo ambayo haina mashiko, waielekeze nayo isifanye unajua kuna benki ambayo unaweza kusema iko pale specifically kuinua uchumi mwingine.
Mm, mm. Mm.
Yenyewe inapata gharama za kuendesha benki yake, lakini haitengenezi lile faida likubwa.
Mm, mm. Mm.
Faida kubwa itatengenezwa na hao watu wanaokopeshwa ambao ndio wataipeleka serikalini.
Mm, yeah. Yeah, tunaita hizi ni development. Kuna benki za maendeleo alafu kuna benki za biashara. Sasa maendeleo ndio hizo. Za maendeleo zinaangalia zaidi kwenye maendeleo. Haya inaweza kuweka katika kilimo ambacho kitakuja kulipa miaka 10 ijayo.
Ndio.
Lakini huo mchakato hapo ndio, lakini kulikuwepo benki ya nyumba zamani huku.
Ilikuwepo na ilifanya miaka ya nyuma ilifanya, na haikuwa na sera kama za sasa.
Ehe. Yeah. Ehe. Eh.
Ilikuwepo kwa sababu
Kwa maana ilikuwa rafiki zaidi kwa haya tunayozungumzia sasa hivi.
kabisa kabisa ilikuwa rafiki zaidi.
Mm.
Ilikuwa haina muscles sana, lakini ilikuwa rafiki zaidi.
Mm, mm. Mhm. Sawa.
Na mimi nasema benki ile ya nyumba ukichanganya na mashirika ya serikali ya nyumba kama National Housing au zile wanasema housing nini ile ya watumishi housing na kadhalika, wale wanaweza kusaidia ku bridge the gap, lakini na kila sababu ya kuamini kwamba watu binafsi watasaidia zaidi kama wakiwekewa miongozo inayostahili.
Mm. Mm. Ndio. Watumishi housing, ndio. Mm. Mm, mm. Mm. Aha. Aha. Maanake sasa hivi nyumba pamoja na umuhimu wake nyumba, na hakika tukifanya survey hapa Dar es Salaam, kutuzungumzia tu Dar es Salaam lakini naamini kwa Tanzania nzima, kuna mapengo makubwa tu ya nyumba. Yaani watu wengi tu wanataka, mimi nakaa unaona kila mtu mzee, tunataka nyumba, tunataka chumba, tunataka nini, havipo. Kwa hiyo kuna gap, na jiji tuzungumzie Dar es Salaam tu, jiji linakuwa linapanuka kwa haraka sana. Kwa hiyo kama unavyosema kiusahihi, kiuhalisia kwa kweli kuna haja ya hiyo huo mwingiliano wa kisera kwa maana intervention ya kurekebisha kwa kweli hii hali. Yeah. Kwa sababu kama tunavyosema tunazungumzia umuhimu wa hizi sera za makazi, sera za manyumba, kwa maana ya kuja kupata kwa ajili kwa mabenki, yani mabenki yaongozwe na sera. Ndio hasa mada yetu kubwa hapa.
Unajua la kwanza ukijua kwamba nyumba ni biashara,
Mm.
natakiwa ulijue hilo.
Ehe.
Ukilijua hilo basi utatengeneza sera vinginevyo.
Mm.
Nyumba ni biashara, nyumba ni uchumi.
Ndio. Mm.
Wewe Ngowi, wakati ule nakumbuka miaka 10 iliyopita ulikuwa unapita Kijitonyama hiyo, ulikuwa unaionaje hii barabara hii?
Mm. Ehe. Ndio. Aha. Dhof bin Hali.
Dhoofu bin hali.
Ehe.
Lakini baada ya majengo hayo kutokea imekuwa imeshabadilika kabisa kabisa
Yeah, ni kitu tofauti. Na kwa maana ya uchumi kuna kitu kinaitwa property tax, kodi ya majengo ile. Kusema kweli ukiwa na hiyo sera ya makazi sasa na makazi yakajengwa, hata kama, na hiyo ndio unakuja maana ya kuwepo kwa benki ya maendeleo. Hata kama hiyo benki ya maendeleo ingekuwa imekopesha hata kwa hasara, alafu mapato yake unaweza kuja kuyapata kwenye ile kodi ya kwenye hiyo property tax tunasema utakakuja kuipata kutoka kwenye hizo nyumba zilizojengwa.
kupitia njia nyingine
Na hiyo nyumba zikishajengwa vizuri, zimekaa vizuri, kodi zikalipika, biashara zikafanyikiwa mle, hiyo fedha mwisho wa siku itajileta. Nafikiri ndiko unakotupeleka.
itajileta. Na kwa kuwa saa hizi utalipa proper tax, mpangaji wako kama amezidi kile kiwango kile kinachostahili utalipa VAT, bado itaenda kwenye serikali.
Mm. Mm. Ndio. Aha. Aha.
Kila yani ni biashara pasi.
Ndio.
Utamfanya aliyekaa pale ametulia, amekuwa na akili yake nzuri, akitoka ataenda kujenga uchumi, kuzalisha kwa namna yoyote ile anayofanya, kwa sababu ametoka sehemu nzuri.
Mm. Ndio. Kuzalisha, yeah, Sawa.
Lakini not only that, nani ile familia inayokaa hapo haitakuwa tena kama familia ile iliyokaa kwenye sehemu duni.
Sawa kabisa. Mm. Ndio. Mhm. Ndio, ndio. Sawa.
Watatoka pale wanajua wamecheza namna gani, wameingia ndani ya nyumba namna gani, basi unabadilisha mambo mengi kabisa.
Yeah. Sawa. Sawa. Na nakushukuru wewe unazungumzia kwa kweli vizuri, nyumba ile imeshakamilika, lakini pia naangalia mimi na ule mchakato wote wa ujenzi wa nyumba. Unajua ule, yaani mchakato ule wa ujenzi wa nyumba by itself, hata nyumba haijakamilika ni uchumi mkubwa sana.
Naam.
Fikiria nondo zinazoenda pale, kokoto zinazoenda pale, zege linaloenda pale, kifusi kinachoenda pale, maji, fundi, vibarua, yaani ule mchakato wote, mama lishe anayekuja kulisha wale mafundi pale.
Naam.
Kwa hiyo mimi nakuelewa kwamba nyumba kwa kweli hata kabla haijakamilika inasisimua sana uchumi.
Sana, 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 sana.
Inasisimua sana uchumi. Yeah.
Popote sekta ya ujenzi, iwe ya mabarabara, ni ya majumba, duniani kote ndio sekta ya kwanza katika kuinua uchumi, inayofanya fedha izunguke.
Mm. Ndio. Ndio. Aha. Na kwenye uchumi mzee nani Chengula, wewe tunazungumza sisi tunasema ni matunda yanayoning'inia chini, long hanging fruits. Tunaita ni quick wins. Yaani ukitaka, hata mimi nimezungumzia sana miundombinu inayojengwa, hata kabla hiyo reli haijakamilika, hata hiyo barabara haijakamilika, hata uwanja wa ndege haujakamilika, tukianza tu kufyeka ile site pale, uchumi unaanza kusisimka.
Tayari
Maana yake, lakini hapa kuna kitu kinaitwa local content. Kama inafanywa na wana na mabinti wa ndani, inakuwa ni vizuri zaidi. Kama ni nyumba inajengwa ukatumia hizo nondo za hapa, kokoto za hapa, mabomba ya hapa, maduka yako ya hardware yale akaja akauza pale, bucha langu likaja likauza nyama pale, mama wa mchicha pale akaja akauza.
Kwa huo mchakato we najua unaangalia nyumba imeshakamilika, lakini unajua mimi kwa training yangu huwa naangalia mnyororo wa thamani.
Mnyororo wana utazama, unapoangalia mnyororo ni pamoja hata wataalamu.
Eh.
Saa hizi tuna wataalamu wengi sana hapa, kwa maana ya ma architect, ma engineers, kwa namna moja au nyingine wako wengi, na anaweza kuwa na idea yake, anasema mimi kwa kuwa ni fundi mchundo ningependa nani niwe na nyumba yangu na kadhalika.
Ehe. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Eh. Ndio.
Anaanzeje?
Aha, okay.
Ambapo wewe yule angekuja benki hapo, kama kuna benki rafiki, akija pale na idea yake, nataka kufanya hivi na mimi ndo ndakaa ndalipa namna hii namna hii, tayari unampa mkopo huyu.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Kwanza ame exercise ile yale aliyoyasomea, lakini la pili amepunguza umaskini kwa namna moja au nyingine.
Eh. Eh. Eh, ndio. Na kuelewa vizuri, na kusema kweli ni contradiction kwa sababu nimewahi kuona yaani benki iko tayari kukupa mkopo ukamlipe baba mwenye nyumba, lakini sio mkopo ukajenge nyumba. Hapo ni nafikiri kwa kadiri tunavyoenda tunazidi kuelewana vizuri.
Umeona hiyo? Umeona?
Yeah. Hapo nimekuelewa.
Ni sahihi kabisa.
Ya, kwa hiyo sasa sera yako ndio hiyo ungependelea kwamba iniwezeshe kujenga ile nyumba kama kitu kinachojitegemea. Na hapo kuna mawili. Hata kama siendi kuikodisha, mimi nikikaa mle nimesave hela ya riba ya kwenda kumlipa baba mwenye nyumba mzee Richard pale.
Kabisa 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 kabisa.
Ile ambayo nilikuwa nikulete wewe ndio nairudisha benki.
Ndio ndapeleka benki, napeleka benki, na benki umebaki na hati yako, Unaweza kunitembelea kila wakati wote kuhakikisha nyumba yako haijabadilishwa, haijafanya nini, Hela yako iko salama kwenye jengo, hela iko salama kabisa.
Yeah. Uh-huh. Mm. Aha. Sawa. Lakini lazima tujue inategemea pia umejenga wapi. Ukijenga kwenye mabonde huko isije kasombwa na maji kesho asubuhi.
Sasa yale yako hivi, hapa kuna aina tatu za hati au karatasi za uthibitisho wa hiyo ardhi.
Mm. Eh. Eh.
Kuna zile za kimila ambacho pengine ni shambani huko hujui ni nini, unaona bwana.
Mm. Mhm.
Lakini hapa mjini tuna leseni za makazi, wanasema yule mwenye leseni ya makazi inaenda kwa muda.
Mm. Mm.
Ile wewe huwezi kutoa mkopo kwa mtu ambaye hana hati kamili ya miaka 99 kwamba hapa ni mahali hapafai, hazardous, hapa sistahili kujengwa.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Lakini pia unapo mtu anayechukua mkopo namna hii, maana yake na kibali chake cha manispaa kinarandana na ujenzi unaotaka kufanya.
Mm. Mhm. Mhm. Sawa.
Kwa hiyo una uhakika kabisa kwamba mkopo wako uko salama.
Hapa na hakika tumelianzisha tu kwa sababu mimi na wewe tukikaa huwa muda hautoshi. Tukianzia safari ya Dar es Salaam kwa treni mpaka Kigoma tunazungumza hatumalizi. Mzee Mheshimiwa Richard Chengula, kipindi kimeisha. Watazamaji, kipindi cha leo tumekuwa tukizungumzia umuhimu wa sera za makazi kwa mabenki, kwa mikopo na kadhalika, na tumekuwa na mgeni wetu. Ningeomba wale ambao ndio kwanza wamefika wakusikie tena jina lako na ulikuwa nani na sasa hivi ni nani?
Kwa jina naitwa Richard Chengula, ni diwani mstaafu, lakini sasa hivi najiita raia mwandamizi.
Raia mwandamizi.
Na kwa kweli nastahili kuwa raia mwandamizi. Miaka 68 sio mchezo.
68.
Kwa hiyo ni raia mwandamizi pase.
Hongera sana. Maanake miaka miwili tu tunapiga 70.
Kabisa.
Hongera kaka.
Kabisa. Asante.
Nilikuwa nakuweka kwenye group moja na mimi.
Wapi wewe ni mdogo wangu kupita kiasi.
Nashukuru, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru.
Safari ijayo tafadhali, kama tunaweza kualikwa kwa kipindi kama hiki, utupe watu wa benki tuweze kujadiliana nao kwa kina.
Yeah. Tutaendelea. Sawa. Tutaendelea. Asante.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana. Asante sana.
Asante sana.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.